Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI imepokea hundi ya fedha ya shilingi milioni 100 kutoka kampuni ya bomba la mafuta ghafi Afrika Mashariki EACOP kwa lengo la kusaidia watoto 25 wanaohitaji kufanya upasuaji wa moyo katika taasisi hiyo. Akizungumza mara baada ya kupokea hundi hiyo, mkurugenzi mtendaji wa JKCI Dr. Peter Kisenge amesema fedha hizo zitakwenda kusaidia kuokoa maisha ya watoto wanaohitaji kufanyiwa upasuaji na kusaidia taasisi kuweza kuongeza na kununua vifaa vya matibabu.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kushukuru sana EACOP kwa kutoa msaada kubwa katika taasisi yetu ili tuweze kuwasaidia wale watoto wasiokuwa na uwezo. Na operesheni hizi wanazofanyiwa wanaenda kuokoa maisha yao, wanapona moja kwa moja. Na fahamu serikali ya Tanzania ni mmoja wa shiriki na Uganda pamoja na wadau mbalimbali wanaoshiriki kwenye bomba hili, wameona ni vizuri watoe msaada huu kuwasaidia watoto wa Tanzania.
Kwa upande wake, meneja wa EACOP tawi la Tanzania Geoffrey Mponda amesema kampuni yao imeona umuhimu wa kujitolea kuwa sehemu ya matibabu ya watoto ambao wanahitaji msaada na kuahidi kuendelea kupanua wigo wa kihisani kwa wahitaji.
Sisi kama mradi tuliona kuna umuhimu pia wa kujitolea na kuwa sehemu ya matibabu ya watoto wetu, kuokoa maisha ya watoto wa Kitanzania ambao wengi wao kama tulivyopita katika wodi mbalimbali, uwezo wao wa kifamilia kupata matibabu ya aina hiyo hautoshelezi. Nadhani hiyo gap sisi ni miongoni mwa mashirika ambayo tumejitolea kushiriki.
Naye meneja wa uwajibikaji wa kijamii kutoka EACOP Bi Claire Haule amebainisha kuwa msaada huo unawalenga watoto wenye magonjwa ya moyo 25 kutoka mikoa 9 ya Tanzania ambao watanufaika na msaada huo.
Donation yetu kwa JKCI, na tunategemea kwamba donation hii inakwenda kufikia watoto takribani 25 kutoka mikoa 9. Katika hiyo mikoa 9 kuna mikoa mingi ambapo bomba letu linapita. Bomba la EACOP linapita katika mikoa 8. Kwa hivyo watoto hawa 25 wengi wao wanatokea hii mikoa 8 ya EACOP. Isipokuwa watoto watatu ambao wanatokea mkoa wa mmoja ni mkoa wa Kigoma, mmoja mkoa wa Dar es Salaam na mtoto mmoja anatokea mkoa wa Arusha. Kwa hivyo watoto wanaobakia wote takribani 22 wanakwenda kunufaika na msaada huu, ambapo katika ile mikoa yetu 8 tunaamini kwamba watoto hawa wanakwenda kuguswa maisha yao, lakini pia afya zao zitaimarika. Kwa hivyo kwa kifupi, hiyo ni EACOP na programu yetu ya uwekezaji ama uwajibikaji kwa jamii, na tunatumaini kwamba msaada huu utakwenda kuleta tofauti katika maisha ya watoto, na pengine huko baadaye kwa kadri ambavyo kampuni itaona inafaa kupitia uongozi tutaweza kuendelea kushirikiana na taasisi ya JKCI.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Global Medicare, meneja mkuu wa Global Medicare Daniel Lazaro ameshukuru taasisi hiyo na kusema kuwa katika kuunga mkono serikali, taasisi kama hizo zinatakiwa kuendelea kuonesha uzalendo ili watoto ambao wanahitaji msaada wa kimatibabu waweze kuokoa maisha yao.
Wale watoto ambao walikuwa hawana tumaini la kuishi wala kwenda shule na kucheza na wenzao, sasa hivi wataenda kucheza. Sisi tunawashukuru sana, na kwa jinsi mlivyojionea hawa watoto bado ni wengi, kama alivyotoa taarifa mkurugenzi mkuu, bado wanahitaji msaada. Tunaamini kama alivyoongea meneja wa CSR, huu unaweza ukawa ni mwanzo wa ushirikiano mkubwa kati ya taasisi hizi mbili kwa lengo la kuwasaidia watoto au kwenye kampeni nyingine. Kwa hiyo sisi kwa kifupi sana tunasema Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lengo letu ni kuiunga serikali mkono katika kutekeleza azma ya tiba na afya bora kwa Watanzania wote.
Informative TV, we believe in knowledge.